Lakini kila kunapokucha mtu ameibiwa. Kila kunapokucha. Hivi tunavyoongea tayari wameshaibiwa watu kama 10, 20. Sasa wengine wanaacha, wengine wanasema haya bwana. Na ukimgundua yule mtu anaishia kutukana tu. Hata sisi wenyewe tunapigwa wakati mwingine. Kwa hiyo hakuna mtu amebaki salama katika jambo hili. Kwa hiyo matapeli hawa na wezi wa mtandaoni ndio hivyo. Na anatengeneza kadi halafu anakuambia yeye ni fulani, kumbe sio yeye. Lakini huu wizi wa mtandaoni kwa kutumia simu za mkononi, nitoe rai sana kwa makampuni ya simu. Hakuna wizi unaweza ukatekelezwa kama makampuni ya simu yasiposaidia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi katika makampuni ya simu ambao si waaminifu. Anakublock wewe, hupatikani, halafu yeye anatumia ile personality inaingia kwenye ile. Lazima there must someone yuko kwenye dashboard pale amecheza. Tunaendelea kupambana nao, na katika pelelezi zetu nyingi hayo mambo tunayabaini na tunachukulia hatua. Lakini tutazidisha zaidi hatua kali, kwa sababu mara nyingi hawa wanafanya, unakuta mtu amefanya yuko Rukwa, aliyekwenda kufuata pesa ametoka Dodoma, aliyepokea pesa yuko Kilimanjaro. Kwa hiyo ni connection ya hatari sana. Kwa hiyo lakini tunaendelea kupambana nao.